Bwana Cholo, mambo vipi bwana?
Hai bwana, poa sana.
Mambo yanaenda?
Kama kawaida.
Bwana, mchezo umetamatika. Young Africans akichukua alama tatu mbele ya Singida Black Stars.
Naam.
Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na mchezo huu?
Tulitegemea lazima Yanga Afrika angechukua alama tatu kwa sababu tangu nchi imeumbwa hakujawahi kutokea mechi ngumu kati ya Yanga na Singida. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunajua ni jambo lilikuwa tunasubiria muda tu ufike ili mradi Yanga achukue. Na kama ulivyoona kabisa hata wenyewe timu yenyewe kabisa uliona namna hata walivyo react baada ya kufunga goli la kwanza. Maana hata wao wanajua kama hii mechi huwaga inachezwa nje sio ndani.
Wamereact kwa namna gani?
Unaona kabisa namna imetokea faulo, golikipa anafungwa, benchi la ufundi linasimama linamtoa golikipa. Maana kwamba wana wasiwasi hadi wao kwamba inawezekana kwamba haiwezekani golikipa mkubwa kama yule akafungwa sehemu kama ile. Yaani kwamba ukuta ameshindwa kupanga kiasi kwamba mpaka anaacha nafasi kwenye upande ule ule ambao mpira unaenda, kuna nafasi ya mtu kufunga. Kwa hiyo hata benchi la ufundi limeingia wasiwasi. Sasa kama benchi la ufundi linaingia wasiwasi, si nani tusiingie wasiwasi? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tulivitegemea na vitu ambavyo tushavizoea inapokutanisha hizi timu mbili. Kwa hiyo sio mechi ya kusema labda tulikuwa tunategemea tungetokea tofauti na matokeo haya ambayo tumeyaona.
Kwamba hiki kilichotokea kilikuwa kimekusudiwa?
Ya, ni kawaida katika kila msimu, umeshanielewa, lazima ingekuwa hivi. Kwa sababu Singida lini aliwahi kumpa mechi Yanga? Umeshanielewa? Na kama ilitokea Singida alimpa mechi Yanga izidi mara moja, na inakumbuka ilikuwa Zanzibar, Yanga anashinda goli moja. Baada ya hapo zikaja kelele nyingi mpaka kocha aliondoka katika huo msimu. Yaani kocha akaondoka kwa sababu ya inasemekana kwamba aliwapa mechi ngumu, kwamba bado kidogo akoseshe ubingwa. Nakumbuka Patrick Aussems aliongea mambo mengi sana hiyo siku. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwanza ni mechi ambayo haivutii kuitazama. Hata leo unajua hata sisi tulikuwa tumeangalia huku kwenye vibanda umiza. Yaani kulikuwa hakuna mashabiki kwa maana watu wengi walikuwa washajua matokeo ya hiyo mechi.
Sasa mnajuaje kabla hata mchezo wenyewe hujachezwa?
Kwa sababu hakujawahi kutokea kwamba hii timu ikampa challenge nani Yanga Afrika, na kuna vinasaba kati ya timu hii na timu hii kwamba wanapokutana ni kama inacheza timu moja tu. Yaani vile viashiria vya upangaji wa matokeo huwa vinazungumza sana vinapotokea mechi ya Singida Black Star na Yanga Afrika.
Bwana Cholo, ama tu mnaumia kwa sababu mmeshushwa juu pale kileleni?
Yaani hapana, sisi tushakuwa mabingwa, Singida wapo vile vile kwenye ligi na bado alikuwa mpe mechi Yanga. Yaani kwamba alikuwa anafungwa Singida na Yanga, lakini sisi tulikuwa tunakuwa mabingwa. Sio kwa sababu kushuka kileleni, kwa sababu kwa nini ndio mechi ya kwanza? Sio mechi ya kwanza amecheza naye alifungwa tatu hivi hivi. Singida Black Star tatu hivi tena. Singida Black Star hiyo Singida China Chama wapo kule, kina Lydia Ucho wapo wa moto kabisa, kina Diomande wa moto. Yaani kwamba tulikuwa tunajua leo inawezekana kwa kuna utofauti, lakini walifunga goli tatu tena bora hata leo. At least na wao walikuwa wanakuja kuja kidogo golini, unaona nini kidogo anajitahidi kufanya jambo. Lakini leo unatazama mchezaji kama Maurice Chukwu ambaye wewe Maurice Chukwu unajua kabisa huyu ni mchezaji ambaye panga pangua Singida Black Star leo kaanza mbao. Alamin Jaji unajua kabisa Alamin Jaji ni winga hatari kwenye mawinga, ukizungumzia mawinga hatari kwenye NBC Premier huwezi kumwacha Alamin Jaji. Lakini Alamin leo ameanzia mbao. Na umeshanielewa. Alafu una mechi na Yanga. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafikirisha kuona kwamba ni mechi ambayo tumeshachoka kuizungumzia kwa sababu yani kiufupi tulitarajia haya matokeo.
Mlitarajia.
Yeah.
Mmetoka kileleni, mko nafasi ya pili.
Yeah.
Matumaini yenu kuhusiana na ubingwa yakoje?
Kwa sababu hapa kutoka kileleni tena imekuwa sio story. Kwa sababu hata sisi mechi ijayo tuna uhakika tunamtoa Yanga kileleni. Umeshanielewa? Yaani kwamba hapa yeyote atakayepoteza kwa kipindi hiki anampa mwenzake ubingwa. Ama kama Yanga ataweza kushikilia bomba asifungwe mechi zote anaenda kuwa bingwa. Kwa hiyo kwa wakati huu anayecheza anakuja kuwa juu. Sio tena muda wa kupigana kelele. Mimi nipo kileleni kwa sababu hata Yanga ataka kileleni kuanzia leo tarehe 24 namshusha hivyo hivyo yani. Yaani uhakika namshusha kwa sababu mimi mechi tarehe 24 na mechi ya Dodoma plus ya KMC na Simba hii kama unavyoiona. Umeshanielewa? Kwamba umetaka unafungwa, hujataka unafungwa. Kwa hiyo kwa namna yoyote Yanga mimi nitamshusha. Kwa hiyo sio story za kupigia kelele kwamba keleleni umetoka, keleleni umetoka. Sawa, umetoka kileleni. Unakaa kwa muda gani? Kwa hiyo hapa manake bingwa ili apatikane mpaka mechi ya mwisho. Yaani manake mechi ya mwisho ndio itakuja kuamua saa 8 anakaa kileleni mazima.
Kwamba kwa hiki ambacho mnakizungumza kati ya Singida Black Stars na Young Africans ndo masuala ya bahasha.
Sio bahasha, hii ni timu moja. Sio bahasha, ni timu moja kwa sababu unajua Tanzania kuna ile mtu mwanachama yupo kwenye kamati ya mashindano ya klabu na nini, alafu ndo mmiliki wa hiyo klabu.
Timu moja.
Umeshanielewa? Kwa hiyo inapotokea kwamba kama kipindi kama hiki Simba na Yanga wanashindania ubingwa, inakutanisha mechi ya Singida Black Star na Yanga. Unapotegemea mmiliki wa hiyo timu atataka timu gani ishinde?
Kwanza mmiliki ni nani?
Siwezi kumtaja jina kwa sababu unajua masuala ya kutajana tena ni ushahidi. Umeshanielewa? Kiprotocol na wewe mwandishi unajua kwenye kutajana majina sio kitu kizuri. Ila wewe ukishasikia mmiliki wa klabu basi wewe utajiongeza nani mmiliki wa klabu. Kama humjui basi hata kama mwandishi wewe kazi yako habari mtafute.
Mmiliki nataka kumtafuta mie au yule mheshimiwa?
Kwa sababu ndio kazi yako nyinyi ni waandishi habari. Mimi sijui, lakini mmiliki wa klabu ni mwanachama mkubwa wa Young Africa.
Au yule mheshimiwa?
Mimi sijui kama ni mheshimiwa, kwani ni mheshimiwa?
Ni mheshimiwa. Mimi sijui kama ni mheshimiwa, lakini kama ni mheshimiwa basi inawezekana akawa yeye ndo mmiliki.
Anaweza
Na ni mwanachama mkubwa wa Young Africa. Wewe unapotegemea Yanga anataka ubingwa, anashindana na Simba. Leo nitegemea hata mimi kwa mfano na timu yangu labda inaitwa Matairi FC, anakutana na Simba Sports, au Simba anataka anagombea ubingwa. Mimi nawaambia tunyewe Matairi, hebu tulieni bwana. Huyu anatakiwa kuwa bingwa. Umeshanielewa? Na ndio ilivyo. Kwa hiyo ndio uhalisia na ndio kelele ambazo na ndio story ambazo zinazungumzwa tangia Singida Black Star imepanda daraja tangu inaitwa Singida, tangu inaitwa Singida United, Singida Big Star mpaka sasa hivi Singida Black Star. Mmiliki na huyo ndio na huyo huyo ni yule ambaye ni mwanachama wa Young Africa.
Kwa mazingira haya sasa tutegemee bingwa wa namna gani msimu huu?
Msimu huu kwa sababu Yanga alianza vizuri mwanzoni kipindi Simba bado hajajipata, inawezekana akaenda kuwa bingwa kutokana na mazingira alizivuna alama kule mwanzoni. Umeshanielewa? Lakini kama atadelay hapa mbele anaweza kwenda kutokea bingwa ambaye alistahili, kwa sababu unajua Simba kwa namna anavyocheza, quality players wake, unaona kabisa Simba ndio timu pekee ambayo ana deserve kwenda kuwa bingwa. Unaona hata mechi zao zinavyochezwa, watu wengi wanafurahia mechi, na mechi ikiisha unaona stories zinakuwa za mpira. Tofauti na leo unaona kabisa mtaani zimekuwa sio stories za mpira tena. Kumekuwa story ya Metacha bwana kafungisha, katolewa, kwamba inaonekana kauza, yani style zimeshabadilika, stories zimekuwa story tofauti na Simba akicheza. Kwa hiyo inaweza ikaenda kutokea akapatikana bingwa ambaye alistahili, na inaweza kutokea pia akapatikana bingwa ambaye hakustahili. Yote yanawezekana katika ligi kuu Tanzania.
Maoni yenu ni yapi kuelekea mbio za ubingwa?
Sisi kama kawaida Simba, mimi napenda kuambia Simba Sports Club tuendelee kushikilia, kung'ang'ania tuliposhikilia, kwa sababu kwa ukweli sasa hivi tuna timu nzuri, ni timu ambayo tunaweza kushinda chochote. Yaani chochote kilichokuwa mbele tunaweza kushinda. Tunaweza kushinda NBC Premier na tunaweza tukashinda FA. Kwa hiyo sisi tuendelee kushikilia pale pale. Tunachotaka sasa hivi ni kuangalia matokeo tu. Anayekuja kwa namna yoyote anataka tupate alama tatu. Kwa timu yoyote ile, kwa matokeo yoyote, iwe 5, iwe 5-4, iwe 10-9. Yaani lazima sisi tuwe tumeshinda huo mchezo ili kuvuna alama tatu, kwa sababu sisi kama fisi tunamvizia mwanadamu muda wote anaweza akadondosha mikono. Kwa muda wote anaweza akadondosha kweli. Tukiona tuelewi mikono haiondoki, tunamvamia, tunamla mzima mzima. Umeshanielewa? Tukiona mikono haiondoki, tunavamia, tunakula mzima mzima.
Mechi gani ambazo mnaamini kwamba Young Africans wanaweza kupoteza, labda akatoa sare ama kupoteza kabisa alama na nyinyi mkapata advantage?
Kuanzia hapa sasa, kwa sababu ndugu yake kashamalizana naye, aliyebaki yoyote anaweza kwenda kupata matokeo. Yanga popote anaweza kwenda kuangusha. Yaani kuanzia hapa mandhari huyu bwana Upwaguzi ameshatoka. Yaani Upwaguzi hayupo, amemalizana naye. Kulipobaki kote Yanga anaweza kwenda kudondosha alama sehemu yoyote. Kwa hiyo mimi sina pressure. Kwa hiyo najua kabisa Yanga hayuko mbali na kupoteza alama, kwa sababu namna anavyocheza hata leo yenyewe kama Singida Black Stars angekosa kuwa na undugu, ilikuwa anadondosha alama vizuri tu. Kwa sababu eneo lao la kiungo lilikuwa linacheza vibaya sana. Yanga amepata goli, yeye ndo anazuia. Amekaa nyuma, Yanga anazuia, Singida Black Stars anakuja na ametengeneza nafasi lakini alishindwa kuzitumia. Umeshanielewa? Kwa hiyo akikutana na timu ya katili kama Azam, Singida, JKT na Mungo, wanaweza kufanya chochote, na mimi naamini katika mechi sita zilizobaki Yanga adondosha alama, Simba anaenda kwa bingwa msimu huu.
Simba anaweza kuwa bingwa.
Naam.
Na itakuwa maajabu manake.
Sio maajabu, vitu vya kawaida sana. Simba ishafanya hivyo.